Tajiri namba moja kwa sasa duniani Elon Musk, ambaye ni mwanzilishi na mmiliki wa makampuni makubwa ya uzalishaji magari na masuala ya utafiti wa anga Tesla pamoja na SpaceX, amesema yupo tayari kuchangia kiasi cha fedha dola bilioni 6 kwa kuuza hisa za asilimia 2 toka kwenye kampuni yake ya Tesla zenye thamani hiyo ya kiasi cha fedha dola bilioni 6 na kuwapatia shirika la chakula duniani kupambana na janga la njaa kwa kuokoa maisha ya watu milioni 42 duniani. Hili limekuja mara baada ya director wa WFP, shirika la chakula duniani, aitwaye David Beasley, aliyefanya mahojiano na kituo cha CNN na kusema kuwa ikiwa mabilionea 400 watajitokeza kupambana na baa la njaa duniani, basi kwa michango yao wanaweza kusolve tatizo hilo kabisa kwa mwaka huu na kuokoa maisha ya watu milioni 42. Director huyo aliongeza kuwa mtu ana utajiri mkubwa sana, lakini hayupo tayari kutoa asilimia 36 ya mali zake kusaidia wengine, lakini hawafeel. Kama angekuwa ndo mtoto wake anakufa kwa njaa, angejisikiaje au familia yake kiujumla? Huu ni muda kuamka na kuwa pamoja. Na alipoulizwa kuwa kwa mwaka 2020 iliripotiwa WFP walikusanya kiasi cha fedha dola bilioni 4.4 ambazo zilidaiwa kuwa zingetoa misaada ya chakula kwa wahanga zaidi ya milioni 117, akajibu kuwa mbali na kiasi kile cha fedha bado zinahitajika dola bilioni 6 kuweza kupambana changamoto ile, kwa kuwa kwa mwaka jana virusi vya corona viliongeza ukubwa wa tatizo, na pia kiasi cha fedha ambacho kinahitajika kwa sasa sio kwamba kitaondoa swala zima moja kwa moja, ila litapunguza watu kuyakimbia makazi yao kwa kukosa chakula na adha ya kisiasa pamoja na masuala ya kijiografia. Hajaishia hapo, kupitia Twitter director huyu akamemchallenge Elon Musk kuwa ikiwa atajitolea kiasi hicho cha fedha, yeye pamoja na Jeff Bezos na matajiri wengine wanaweza kabisa kulisolve tatizo hilo. Na hapo Elon Musk kupitia Twitter akamjibu kwa kusema kuwa yupo tayari kuuza asilimia 2 za kampuni yake ya Tesla. Asilimia hizo ni sana dola bilioni 6 ikiwa WFP watasema ni kwa jinsi gani fedha hizo watazitumia katika hatua ya kupambana na njaa kwa kuwasaidia watu milioni 42 duniani, na kuomba maelezo hayo yawekwe hadharani na watu pia wafahamu. Hapo Bezos akamjibu na kumwambia kwamba WFP wanao system ya wazi ambayo atampatia kuhusiana na jinsi ambavyo mgawanyo wa matumizi ya fedha ambazo huwa zinakusanywa hufanyika. So huenda Elon Musk akauza asilimia 2 za kampuni yake ya Tesla kuweza kupambana na baa la njaa kwa mwaka wa 2021. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.